A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dua ya siku ya tatu ya mwezi wa Ramadhani. Allahumma rzuqni fihi dhihna watanbihi, ewe Mungu niruzuku uwerevu na uzinduko. Wabaidni fihi minasifahati watamwihi, na uniepushe na ubaradhuli na upumbavu. Waj'al li nasiban min kulli khairin tunzilu fihi, na unijalie nipate fungu la kila kheri itakayoshuka. Bijudika ya ajwadal ajwadin, kwa ukarimu wako ewe mbora wa wakarimu. Katika dua hii ndugu zangu Waislamu, imetaja uwerevu wa akili na uzinduko. Mwanadamu anatakiwa amtegemee Mwenyezi Mungu katika kila la kheri, na kwamba uwerevu unatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa sababu ya dua na mwanadamu akaweza kumuomba kwa dhati, itaweza kumfaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lao itakuwa dua ile imekubalika Mwenyezi Mungu, ikiwa mtu yule ana tatizo la kwamba akili yake sio nzuri, yani hana uwerevu, hawezi kuhifadhi masomo vizuri, hawezi kuelezwa kitu kikabaki kwenye akili yake, basi lao atasimama na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu, kwa utukufu wa mwezi huu wa Ramadhan, basi Mwenyezi Mungu anaweza akaondoa uzito ule wa akili na akamweza kumweletea akili nyepesi, ambayo akili hiyo itakuwa ni wenye kuhifadhi maneno mazuri. Vile vile akaomba kuzinduka. Inaomba dua hii kuzinduka, yani mwanadamu atakiwa azinduke kwa mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu asije akawa yeye ni mwenye kuangalia kuzinduka kwa mambo mengine, bali azinduke kwa lolote jema yakiwemo mema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili aweze kuongoka zaidi, ni awe na nyoyo ambayo ni yenye kuzinduka kwa mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwogopa Mwenyezi Mungu, kumtii Mwenyezi Mungu, kufuata amri za Mwenyezi Mungu, kufuata sheria za Mwenyezi Mungu, kuwaheshimu wengine, kuangalia Uislamu unaendelea namna gani, kuangalia Uislamu, mfumo wa Kiislamu na mwenendo wa Kiislamu ni upi. Kwa hiyo hapa ndio uzinduko, na uzinduko huo unatoka katika nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu pamoja na kwamba huenda akawa amezinduka, lakini anapaswa kutamka na kutekeleza, anapaswa kuomba zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kuweza kuimarisha uzinduko ule alionao na kuweza kupata uzinduko ambao ni wa juu zaidi kuliko ule uzinduko alionao. Vile vile kuepusha na upumbavu. Wanadamu au mwanadamu mara nyingi sana hughafilika na mambo yaliyoko duniani ambayo mengine hata yanaepuka sheria za Kiislamu au sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo asija akafuata mambo ya kipumbavu akawa anaacha mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, ndani ya mwezi Ramadhan akakosa kujihusisha na mambo ya ibada, akakosa kujihusisha na mambo ya kuomba maghfira, akakosa kujihusisha na mambo ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kuangalia yapi ya kutamka akiwa ndani ya mwezi wa Ramadhan, akawa anafanya mambo ya kijingajinga, akawa anatamka matamshi mabaya, akawa anatamka mambo ambayo hata hayamo katika dini, akawa anajifanyia vitendo vya kihali au kipuuzi puuzi ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo na dua hii vile vile anaomba mja, anaomba anaposoma dua hii huwa ameomba kwamba Mwenyezi Mungu amwepushe na mambo ya kipumbavu. Kwa hiyo atakapokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikubali dua hii, ni kwamba atakuwa ameepushwa na mambo ya kipumbavu, na ni wazi kwamba atapata kila la kheri na baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.